Mchezo kubwa zaidi ni hapo jana wakiwa wamerejea uwanja wa KMC wanaanza vyema chuma 4-0 dhidi ya Tanzania Prisons zinahusika pale. Mambo ni mengi, mjadala mzito umeibuka. Allan Okello anaambiwa ni bora kuliko Clatous Chota Chama. Ni maneno ya afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe anakuambia alimsifia Chama kabla hajamtazama Allan Okello. Lakini pia tuzo ambayo Simba amepewa ya timu bora na BMT bado imezua taharuki, watu wanajiuliza amepataje pataje na hajachukua ubingwa mara nne mfululizo. Kisugu, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Tuko vizuri.
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema.
Kumekucha Jumatatu.
Nimeamka salama nikiwa na afya njema, 1447 Hijiria, kutoka katika mwezi wa 23 katika miezi ya Kiislamu. Niko salama, nimeamka na afya njema. Jumatatu nyingine ya tarehe 11.
Mguu mzuri mnauanza pale KMC baada ya kurejea mnamfunga Tanzania Prison chuma 4-0. Hii ina maana gani? Mchezo wa kwanza mkiwa mmerejea pale ambapo watu wengine wameumia, kwa nini mmerudi pale?
Haya ni majibu ya watu ambao walikuwa wanatuuliza kwa nini tumerudi KMC. Tumerudi KMC kwa sababu kuendeleza ule mwendelezo ambao tunaweza kupata matokeo mazuri dhidi ya uwanja wa KMC. Unajua watu wengi wanajiuliza kwa nini Simba karudi KMC, lakini sio kwa nini kaja Simba KMC. Wanatumia neno kurudi. Maana yake unapotumia neno kurudi, kimsingi kuna neno lilianza. Maana yake kimsingi sisi ndio tulianza KMC, tukatoka, sasa tumefanyaje? Tumerudi KMC. Lakini moja kurudi KMC, tunaamini moja katika viwanja bora lazima uzungumzie KMC. Lakini nia na madhumuni ya kurudi kuona namna ambavyo tunakuja kufocus katika malengo ambayo Simba tunafanyaje tumejiwekea. Leo hii tulikuwa tunatumia uwanja Meja Isamuhyo, tumepata matokeo, ni uwanja mzuri, ni uwanja bora. Lakini wale ambao waliona kuipeleka Simba Meja Isamuhyo ndio walioiona kuirudisha Simba katika uwanja wa KMC. Sisi mashabiki kazi yetu kubwa ni kusupport, lakini moja tunawapongeza katika hiki ambacho walichokifanya upande wetu sisi mashabiki. Mimi nahisi kwamba kuna mzigo mkubwa umetupunguzia kwenda Meja Isamuhyo, kwa sababu leo unapokwenda kuwazungumzia kina Kisugu, maisha yao ya holela holela, maisha yao ya daladala amka, daladala kulala. Leo hii Meja Isamuhyo daladala hakuna. Maana yake tunakwenda kuona namna ambavyo tunapambana, mapenzi makubwa yanatusababisha twende Meja Isamuhyo, aidha kwa mguu tutafika, aidha kwa bodaboda tutafika, au kwa gari ya lift tutafanyaje, tutafika. Lakini leo unapoamua viongozi kukaa, management kuamua kuturudisha KMC, maana yake kuna baadhi ya watu kama kina Kisugu wamekwenda kutupunguzia mzigo baada ya kutumia nauli zaidi ya 12,000 13,000 kufika Meja Isamuhyo. Leo tunatumia shilingi 1,000, unatoka zako Mbagala, unafika zako KMC, unakwenda kupata burudani ya Clatous Chota Chama, unakwenda kupata burudani ya Riba Sege, unakwenda kupata burudani ya mtu mmoja anaitwa Innocent Aura, unakwenda kupata burudani ya Shomari Kapombe. Kwa hiyo kwetu sisi mashabiki ni jambo jema, ni jambo zuri, lakini pia hata uwanja wa KMC, namna ambavyo entertainment football ya Simba tuna enjoy na kuenjoy, si sisi tu, hata ule mpinzani tunakutana naye anafanyaje? Ana enjoy.
Jana Tanzania Prison
Jana Tanzania Prison wameenjoy kufungwa na Simba goli 4. Leo kuwauliza wanasema tumefungwa na timu ambayo yenye quality kubwa, yenye wachezaji wakubwa. Kwa hiyo kuna muda Simba ikikufunga wao unaufungwa wanafanyaje?
Una enjoy. Unachezea mpira biriani mpaka una enjoy.
Yes, this is Simba, moja klabu bora kabisa hivi sasa kwa sasa Tanzania. Mimi naamini kwamba kucheza na Simba una enjoy.
Kisugu, Morris Abraham tumemshuhudia hapati sana nafasi kipindi hiki hasa cha kwanza, lakini jana ameanza na tumeona bao la kwanza la ufunguzi kwa Simba, yeye ndo amefungua pale.
Salome, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ali Abbas kutoka Dumila pale Morogoro. Mwamba sana huyu.
Ali Abbas.
Ali Abbas. Moja ya sifa Ali Abbas ni Simba kweli kweli. Lakini sifa ya Ali Abbas mpira anaujua. Juzi wakati naongea naye Ali Abbas aliniambia ili swali unakuja kuniuliza wewe, majibu aliyajibu nani? Ali Abbas. Akanambia Morris Abraham kwa namna ambavyo uwezo wake anavyomjua, na akachukua uwezo wa Okello, akasema Okello na Morris Abraham wakiwa timu moja, Morris Abraham anaanza kuliko Okello.
Okello na Morris Abraham.
Morris Abraham anaanza kuliko Okello. Haya ni maneno ya kocha mchezaji mwenye kujua mpira Ali Abbas kutoka Dumila pale nani Morogoro. Leo hii unapokwenda kuzungumzia Morris Abraham kwa sababu haanzi Simba, Simba haina watu ambao waliokuwa nao bali Simba. Lakini Salome, mimi nikuhakikishie Mungu shahidi, nenda kauliza wataalamu wa football wanaojua vizuri. Morris Abraham na Okello wakikaa pamoja, Morris Abraham anaanza kuliko nani? Okello.
Okello huyu huyu ambaye anafahamishwa
Na ndio maana swali lako ambao unataka kulizungumzia Okello na Chama ni sawasawa, unakwenda kuzitafuta dhambi za bure kwa Mwenyezi Mungu kumlinganisha Okello na nani? Na Chama. Difference yake ni mbingu na ardhi. Difference ni mbingu na ardhi. Huwezi ukakaa mwanadamu mwenye akili timamu ukaenda kumzungumzia Okello dhidi ya Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Na haya nazungumza kwa upana mkubwa, nazungumza kwa kujidai waandishi, kwa sababu mwandishi mwenzenu walikujueni, kunafika mahala mnaweza mkaja kutaka kulinganisha Clatous Chota Chama na nani na Okello. Yeye kwa sababu anajua tabia za waandishi wenzake aliamua kuwajibu kabla nyinyi maswali yenu hamjatengeneza. Ali Shaban Kamwe akasema unapokwenda kumzungumzia Clatous Chota Chama unakwenda kumzungumzia top class players, world class.
Yes.
Katumia neno la kizungu, mimi alinichanganya aliposema world class player, ikabidi nimpigie simu dada wangu aliye Mama Doris, nikamuuliza tafsiri ni nini, ndio akanambia tafsiri halisi za world class players. Haya maneno unapata kwa Ali Shaban Kamwe. Ali kapiga marufuku kwa Watanzania, Ali kapiga marufuku kwa Afrika, anasema Clatous Chota Chama world class. Toka nipate akili ya kuanza kufuatilia mpira 1984 nafuatilia mpira kwenye nchi class kwenye bara la Afrika ya Clatous Chota Chama, unaweza kulinganisha na mwamba mmoja alikuwa anaitwa JJ Okocha. Leo hii huwezi ukakaa standard ya Clatous Chota Chama ukamfananisha na Okello. Mimi Okello namweka chungu kimoja na Morris Abraham, na ukimpata mwalimu mwenye ufahamu mkubwa kama mimi, Morris Abraham unamweka na nani? Na Okello. Anaanza Morris Abraham kuliko Okello. Haki ya Mungu.
Ulimsikia Ally Kamwe baada ya kumsifia Chama baada ya mchezo wao dhidi ya Coastal Union, akageuka tena akasema alikosea kumsifia Chama kabla hajamuona Allan Okello.
Hali ya kugeuka. Hali ya kugeuka, mmegeuka nyinyi waandishi.
Kivipi?
Kuna muda mkihoji mnajua mnaongea na Ali Shabani Kamwe na kuna muda mnaongea na Alphonse Shaban Kamwe. Sasa nyinyi mnashindwa kutofautisha. Yule wa Costa aliyekuwa anaongea ni Alphonse, sio Ali.
Ah, Alphonse.
Ali ni yule aliokuwa anaongea aliofanya tu wa media, ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africa.
Yule alikuwa anazunguka.
Tofautisheni.
Kwa kuna mahali wawili pale wanagongana.
Kuna Ali Shabani Kamwe na kuna Alphonse. Aliyemwongelea Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ni Ali Shabani Kamwe, msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Aliyeongea mechi ya Coast anaitwa Alphonse, aliwahi kuwa mwandishi wa habari gazeti moja la Dimba.
Alphonse Kamwe.
Lakini Kamwe yuko sawasawa, world class. Sikiliza maneno haya, maana yake katika hili Ali amesababisha mpaka mimi sasa niongee Kiingereza.
Vitu vimo sasa hivi. Ali kavichochea.
Alafu leo anatoka mtu mshamba tu, hana mbele hana nyuma, akienda kana kwamba anaanguka, akitaka kunyoa anatafuta masaluni kwenda kunyoa. Ndugu yangu yule anamsaidia sana wambage nani yule Wayombo Baba Shop, si yule mzee nani wa Maokoto, kunyoa tu anakwenda kuomba kila siku saluni za watu wanaenda mitaani. Hapo anasema Chama mchezaji wa kawaida, wewe unapingana na Ali Shabani Kamwe. Salome, kuna muda vipasa vyenu sauti hivi mnavyovipeleka kwa influencer kuongea, lazima mfike mahala mwaulize maswali sahihi, na hawawezi kujibu kwa sababu wanapangiwa ajenda ya kwenda kuzungumza.
Wanapangiwa ajenda.
Ali Shabani Kamwe ana akili. Kuna muda anawaambia nendeni mkaseme Chama mchezaji wa kawaida, kwa sababu wale mazimbukuku wanakwenda kusema Chama wa kawaida, Chama wa kawaida. Akija ukimuuliza Ali unasemaje, anasema Chama the top class, world class.
Ulisikia mheshimiwa.
Unajua Ali, mi mdogo wangu namweza na ninaweza nikasema chochote anifanye kitu. Kuna ndege mmoja sijui mnyama yule anaitwa bata. Moja katika wanyama wanasifa na akili kubwa kama wanyama ndege bata. Bata siku zote akifuatana na watoto wake anawatanguliza mbele. Yeye mwenyewe anakaa wapi? Hivi akitokea nyoka mbele akigonga, akitaka kugonga anaanza nani?
Eh, na ndio maana Ali ana akili. Ali anatengeneza ajenda, anamwambia wewe bwege kizinga nenda. Wewe zimbuku kwa makoto nenda kaseme. Wewe unarupuka Chama wa kawaida, Chama wa kawaida. Yeye anakwenda EFM anasema Chama the world top class. Umeona?